Pastor Maina Njenga. Maina Njenga sio mkabila, apiganishi watu, ana mambo ya kuiba vitu za watu kama walioiba kondoo ya bosi wangu Uhuru Kenyatta. Gachagua muda kidogo waliona kwamba Uhuru kuna mali mingi wanafaa kuiba, waliiba tu kuwashika. Kama kuna mtu ambaye anaweza leta jamii ya Wakikuyu pamoja, kikapi moja, nia moja, usemi moja, bila kusurutisha mwingine na kupiga mwingine ngumi, ni Bishop Maina Njenga. Uhuru Kenyatta, Spika la Bunge la Mwananchi Jacaranda. Nataka kusema hivi, kuna jamaa mmoja ambaye amedandia koti ya William Ruto muda mrefu sana na hana faida kwa William Ruto. William Ruto kupata kura Mount Kenya haikukuwa kwa juhudi ya Gachagua. Gachagua alimfanyia Ruto zero work. Hakuna kitu Gachagua ana claim kwa Kenya Kwanza. Anatuambia kwamba oh, sijui nitaweka sijui CCTV. My friend, State House biro ruwenyi wuod ma hautaamini State House wakati wenye hao State House akawa anaishi ndani.
Aweke kwake huko.
Tafadhali Gachagua, kura yako wakati wale William Ruto alikuwa anatafuta deputy president, Professor Kithure Abraham alikushinda na kura, inamaanisha hakuna kitu uletea William Ruto.
Hata alichaguliwa kibahati.
William Ruto kura zake Central alijitafutia yeye mwenyewe tangu miaka 2016 hadi miaka 2022.
Yeye alikuja na makoti kubwa kubwa.
Sasa ya mwisho ambapo kuna dawa kamili, dawa ya Dr. Gachagua, Pastor Maina Njenga. Maina Njenga sio mkabila, apiganishi watu, ana mambo ya kuiba vitu za watu kama walioiba kondoo ya bosi wangu Uhuru Kenyatta. Gachagua muda kidogo waliona kwamba Uhuru kuna mali mingi wanafaa kuiba, waliiba tu kuwashika. Kama kuna mtu ambaye anaweza leta jamii ya Wakikuyu pamoja, kikapi moja, nia moja, usemi moja, bila kusurutisha mwingine na kupiga mwingine ngumi, ni Bishop Maina Njenga. Ana nia na shamba ya mtu, ana nia na pesa ya mtu kama Dr. Gachagua Angel Gabriel. Ya kwamba Angel Gabriel yeye aliona ya kwamba Kenyatta kuna shamba kubwa Central anafaa kuchukua. Bishop Maina Njenga hana nia kama shamba kama hizo. Kila Mkenya kuna haki kumiliki mali yake. Tafadhali Angel Gabriel, tuunge sisi mkono watu wa Maina Njenga ya kwamba jamii wetu wote wa Kikuyu tutaweka kikapu moja, nia moja, mwendo moja na maslahi yetu moja. Tafadhali Gabriel Angel Gachagua, tunakusii, tunakukaribisha katika safari ya Maina Njenga. Sisi hatuna ubaya, tunajua ulishika mdosi wetu ukaribu mali ya Uhuru Kenyatta na ukashika Maina Njenga, hatutalipiza kisasi. Tunakukaribisha kwa sababu email imetoka. Usipoingia kwa email, ndugu yangu, ile maji ilibeba wakati wa Nuhu itakubeba. Ya kwamba Noa alisema kwamba tengenezeni safina, mkisema kuna tuko na milima refu, mamiti mingi na migorofa refu refu. Tafadhali, meli ya Maina Njenga imeng'oa nanga Central. Kama hutaki kuzamishwa na meli ya Maina Njenga, tafadhali Bwana Gachagua, daktari, Deputy President Gabriel Angel, tunakusia kwamba mheshimiwa naibu ya William Ruto, ingia katika meli yetu ya Maina Njenga, kwamba usipoingia utazama, ndugu yangu. Tunakupenda kama daktari, tunakupenda kama Angel Gabriel, malaika mtakatifu. Ingia katika meli ya Maina Njenga. Usipoingia ndugu yangu, hii itakubeba. Tafadhali Wakikuyu wote, kama munataka kurudi katika njia yenu, usemi moja, nia moja na watu kusemesana bila chuki, mufuate Bishop Maina Njenga. Maina Njenga ndiyo kona influence. Maina Njenga, kuna mahali baba alikuwa Gachagua alikuwa amepanga na Ruto, baba siingie katika ile matanga ya Mukami Kimathi, lakini bishop wetu Maina Njenga ali make sure Bwana Rais, the people president Raila Amolo Odinga aliingia katika hiyo matanga. Tunakuambia hivi, omothe ni omothe, guok motho ngara ne guou. Tafadhali, tuko na meli Na dalili ya mvua ni mawingu.
Tsunami inakuja.
Tsunami inafanya nini?
Tsunami inakuja.
Ya nani?
Tsunami inakuja.
Ya nani?
Inakuja.
Ya Maina Njenga.
Tsunami.
Tsunami inakuja.
Tsunami.
Ya nani?
Yuko karibu tsunami.
Ya nani? Tsunami inakuja vile usiku wa manane nasema tsunami ya Dr.
Tsunami.
Maina Njenga, ya kwamba mahali imefika. Maina Njenga ni mtoto wa Raila Amolo Odinga wa kwanza. Kama kuna mtu alibatiza Maina Njenga kabla kuwa bishop ni rais, the people president Raila Amolo Odinga ndiye alimbatiza Dr. Maina Njenga bishop wetu. Huyo ndio baba ya Maina Njenga kiroho. Na wakati wa maandamano Maina Njenga alipray part kubwa sana. Ndiposa sisi kama vijana, sisi kama Wakikuyu, sisi kama kabila zote tumeona ya kwamba Bishop Maina Njenga tsunami inakuja.
Tsunami.
Tsunami inakuja Central.
Tsunami.
Wenye Central wanakuja.
Ndio hiyo.
Tsunami inakuja.
Imekaribia.
Tsunami inakuja.
Inafanya brrr, inakuja.
Tsunami inakuja. So tafadhali, nikimalizia nasema hivi. Jamii zote ya Kikuyu kaunti 11 tuko na tsunami moja.
Inakuja, inakuja.
Tsunami ambayo inaitwa Kingpin. Baada ya mdosi wangu atamwekelea mkono Bishop Maina, ndio mtajua kwamba kuna tsunami. Tafadhali, tafadhali vijana, huyu ni bishop, ameshikilia watu Central, ameshikilia watu kila maeneo, na hana ubaya na vijana, akona upendo na vijana. Na vijana, kama kuna asala ambayo tunatafaa kumshika mkono ni Bishop Maina Njenga. Huyo ndio tsunami, dawa ya Ruto kamili 2027, dawa ya Gachagua Central, dawa ya kiboko ya kina Kimani Ichung'wah.
Tsunami.
Na tunakuomba Ndindi Nyoro, wewe ndiye afadhali katika UDA. Ingia mapema katika email. Usipoingia hautaamini.
Yona atafunga. Yona anaenda kufunga hiyo meli.
Hiyo ndio kawaida.
Yona anaenda kufunga hiyo meli.
Na tukifunga
Ikishafungwa, haya, utakuwa unaona kwa view sasa.
basi. Sawa. Sawa, asanteni sana na Mungu.